Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kikosi cha Simba kimerejea kwenye majukumu yao ya ligi kuu bara na walikuwa Mkwakwani jijini Tanga kuvaana na Coastal Union, lakini huko nyuma imeelezwa kocha mkuu wa timu hiyo Patrick Aussems amewagawa mabosi wa klabu hiyo. Mbelgiji huyo aliyeweka rekodi ya kuifikisha Simba robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mkataba wake unaelekea ukingoni kwani unamalizika mwishoni mwa msimu huu, na mabosi wa klabu hiyo wameanza kujadili kumwongezea ama kutokumwongezea mkataba mpya. Karibu sana kupitia Dream Online TV niweze kufahamisha kwa kina kuhusiana na taarifa zetu mbalimbali zinazojiri Tanzania na nje ya Tanzania kwa kusubscribe channel yetu ya Dream Online TV, kubonyeza maandishi mekundu ili kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama kengele kupokea taarifa zetu zote mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu nikufungulie kurasa za taarifa hizi mbalimbali. Mabosi hao wa Msimbazi juzi walikutana kujadili ishu ya kocha huyo. Inaelezwa wamegawanyika pande mbili, mmoja walikitaka ongezewe na wengine ikiwamo mwenyekiti wa bodi ya klabu hiyo bilionea Mohamed Dewji walitaka ongezewe kwa kazi nzuri aliyoifanya mpaka sasa. Katika kikao hicho, moja ya ajenda zilizojadiliwa ni uongozi kuandaa mipango ya mikakati ya kuwapa mahitaji ya msingi wachezaji na benchi la ufundi ili kufanya vizuri katika mechi zilizobaki kufikia lengo la kuitoa ubingwa. Jambo lingine lililozungumzwa ni kuhusu mkataba mpya wa kocha huyo, na baadhi walitaka aongezewe mkataba wa mwaka mmoja na wengine kumpa wakitaka aachwe asepe zake ili aletwe kocha mwingine kwa madai Simba inashinda lakini roho ya mashabiki zinakuwa juu juu. Mmoja ya kigogo ndani ya Simba amepenyeza taarifa kwa Dream Online TV mambo yote yaliyojadiliwa katika kikao hicho yalikwenda sawa, ila ishu ya mkataba mpya Aussems ndio uliowagawa wajumbe hao. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Cleotas Magori alipoulizwa juu ya ishu hiyo amesema mchakato wa kumpa mkataba mpya kocha Aussems ndani ya bodi ya wakurugenzi unakwenda vizuri na wanachosubiri muda ukifika, ila kila kitu kitawekwa wazi. Magori amesema bodi ya wakurugenzi inatafuta nafasi ya kuangalia ratiba ya mechi za ligi zilivyo, atakapopata nafasi ya kukutana na Aussems kujadili naye kuhusiana na makubaliano ya mkataba mpya, na matumaini yake makubwa wataelewana na kila kitu kitakwenda sawa bin Sawil baada ya pande zote mbili kukutana. Swala la Aussems ni utaratibu tu ambao tunakwenda nao na kama bodi ambavyo inakubaliana kati ya vikao vyake, lakini kila kitu kitakuwa sawa na muda ukifika tutatangaza kama tunavyofanya kipindi cha usajili, amesema Magori. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba Maluma Ngambi naye amesema timu yao ishaondoka katika utawala wa kuendeshwa na maneno na mihemko fulani ya kuhusu swala la Aussems kupewa mkataba mpya kuachana naye lipo ndani ya uongozi linaendelea kufanyiwa kazi. Amesema huenda wakati huu tunazungumza ameshasaini mkataba mpya au bado, yote yanawezekana, lakini hatutafanya kwanza lolote bila kuangalia yale ambayo tulikubaliana mwanzo, je, yametimia? Haya alimaliza, na ni moja ya taarifa ambazo ni za muhimu zaidi kuelekea katika kumalizia ligi, lakini pia kuelekea katika michuano ya kimataifa msimu wa 2020 2021 ambako Simba kama itapata nafasi ya kushiriki katika klabu bingwa barani Afrika kwa kuchukua ligi kuu Tanzania bara, basi watakuwa moja kati ya klabu ambazo zitakuwa ni tegemeo na kuiwakilisha tena taifa. Kwa hiyo inahitaji wakati mzuri. Mimi kwangu mimi nadhani bado ni wakati wa kumwacha tena Aussems na kumuongezea mkataba mpya. Wanatakiwa kumuongezea mkataba mpya, si kumwacha kutokana na aliyoyafanya, lakini pia bado ana uwezo mzuri sana katika klabu ya Simba Sports Club. Nikutakia wakati mwema katika utazamaji wetu wa taarifa zetu mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novat, nikutakie wakati mwema utazamaji wa taarifa zetu zingine mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na wakati mwema. Usisahau kuacha maoni yako.